Kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, kwa uzima na afya njema mpaka kufikia siku ya leo. Kikubwa sisi kama wachezaji na uongozi na benchi yetu ya ufundi kwa ujumla tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba hili kombe linabaki katika ardhi yetu ya Tanzania. Kiujumla sisi kama wachezaji tuko tayari, morali iko vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuhakikisha nchi lakini pia kuhakikisha klabu yetu.
Wewe binafsi sasa tuambie maandalizi yako. Watanzania hawajakuona muda mrefu unacheza nafasi yako. Tuambie wewe mwenyewe umejipangaje kwa siku ya
Kwanza kabisa mimi kama mchezaji na kwa kipindi cha nyuma kidogo nilipitia matatizo kidogo ya kupata injury, lakini nashukuru nimerecover. Na walimu wangu wameniandaa vizuri kuhakikisha kwamba endapo napata nafasi mimi kama mchezaji niko tayari kuhakikisha kwamba naenda kupambana kuipatia timu yangu matokeo.
Wachezaji wanazungumzia nini huko kambini kuelekea mchezo huu? Tuambie, tunong'oneze kidogo, Tanzania wanataka kujua mnazungumza nini sasa kuelekea fainali hii. Ni historia baada ya kupita miaka 30 bila kushuhudia mchezo wa fainali ya michuano yoyote ya CAF.
Kwanza kabisa nikuhakikishie kila mchezaji katika kempu yetu ya Avic Town anafahamu umuhimu wa huu mchezo na kila mchezaji yuko tayari kuhakikisha kwamba pale ambaye atapata nafasi basi hakikisha kwamba anaenda kuipambania klabu yetu na kuweka historia katika nchi yetu.
Ugumu wa nafasi ukoje Young Africans? Umerecover, umerudi tena Dennis Nkane, watu hawajakuona muda mrefu. Hivi sasa tuambie ugumu wa nafasi kupenya kwenye kikosi cha kwanza ama kukaa bench.
Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba ugumu wa nafasi ni upo, lakini sisi katika timu yetu naamini kila mchezaji ana umuhimu wake ukizingatia na mahitaji ambayo anahitaji mwalimu. Ndio maana mara nyingi sana mwalimu wetu huwa ana change kikosi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafahamu kuna ugumu wa kupata nafasi, lakini yote kwa yote sisi kama wachezaji ni jukumu letu kumshawishi mwalimu kuhakikisha kwamba unapata nafasi pale ambapo unaona kuna nafasi ipo.
Mpaka kufikia hivi sasa mmeangalia mechi wenzio wamecheza kama upatawe nafasi. Mechi gani ilikuwa na ugumu kwenu na unaikumbuka?
Kwanza kabisa mechi ambayo ilikuwa na ugumu nadhani kwa msimu ni mechi ya kufuzu katika kuelekea hatua ya makundi, mechi ambayo ilifanyika Tunisia na Club Africain. Ni mechi ambayo tulikuwa tunahitaji matokeo kwa hali na mali na tunaamini tulipambana, Mwenyezi Mungu akajalia basi ushindi ukawa kwetu na hii ikawa kama sababu ya sisi kufika hapa.
Nkane, mbali na salamu za wachezaji, wewe binafsi kuna salamu gani umepata kutoka kwa familia kuelekea fainali?
Binafsi kwa familia na watu wangu ambao wapo nyuma, ukizingatia marafiki, ndugu, jamaa na marafiki, mashabiki na watu wengine. Kwa ujumla salamu, kila mtu ana shauku ya kuona kwamba ile kombe linabaki katika ardhi yetu ya nyumbani. Na sisi tumejiandaa vizuri, mimi binafsi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba ile kombe linabaki hapa hapa nyumbani.
Familia yako itakuwepo?
Ya, familia yangu itakuwepo siku hiyo.
Motisha, hamasa ambazo zinaendelea sasa hivi tukiona baadhi ya viongozi, makampuni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeona akichangia tiketi, akitoa ndege. Nyie kama wachezaji hii mnaibebaje kama deni au?
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunafurahi tunapoona serikali yetu ya nchi inatunga mkono kwa 100%, akizingatia Mheshimiwa Rais naye ameonyesha support kubwa mpaka kufikia siku hii ya leo. Sisi kama wachezaji kwa kweli tunapata hamasa kubwa sana kuhakikisha kwamba tuna deni kubwa la kwenda kulilipa katika mchezo huu wa finali. Na deni kubwa naamini ni kubakisha kombe katika nchi yetu.
Wafupi Media, kuna chochote ambacho mmetuandalia?
Ya, kuna surprise kubwa tumewaandalia.
Tuambie kidogo.
Hapana, ni surprise mtaiona baada ya kuchukua kombe inshallah. Sawa.
Yes. Wewe ukijiangalia ni mchezaji ambaye wa daraja la juu kwa klabu ya Young Africa, na pengine matarajio yako ni kuchukua ubingwa, na ukifanikiwa ubingwa huu kumchukua Young Africa, nani ambaye unamdedicate?
Sijakuelewa vizuri bado.
Nani ambaye unadedicate ubingwa mkifanikiwa kuchukua?
Au ubingwa wa kwanza ni heshima kwangu mimi peke yangu, kwangu mwenyewe binafsi, kwa sababu ni kitu ambacho nimeishi kwenye historia. Nitakukumbusha miaka nyuma, nilikuwa na mimi nafuatilia michuano hii, nilikuwa naona baadhi ya mablaza ambao wametangulia kama kina Mbwana Samatta katika ngazi za vilabu walifanikiwa zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa na wish kufikia hapa. Kwa hiyo endapo tutachukua ubingwa huu, naamini itakuwa ni jambo la furaha kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Tunakushukuru. Kila la heri.
Asante. Asante.